Katika hafla ya maombi ya kitaifa kama ilivyoshuhudiwa jana, yafaa tuweze kufungamanisha maswala yote ya kitaifa tuweze kuweka mbele ya Mwenyezi Mungu. Katika tuseme nchi yetu ya Kenya, kupata mvua kwa maeneo mengi katika taifa letu ni tunaona ni jambo la kawaida, kwa sababu Mungu Mwenyezi ametupa baraka ya kuweza kuwa taifa ambalo lina uwezo wa kilimo, kwa sababu hali ya anga ama weather yetu iko sawa. Ndio maana unaona tunakuza mimea, tunaweza kupata ushuru kutoka kwa hii mimea, wakati ambapo serikali inapeleka katika nchi za ng'ambo, tunapata foreign exchange. So taifa letu la Kenya ni lile limebarikiwa na Mwenyezi Mungu, isipokuwa maeneo machache, but Mungu ametupatia uwezo wa kuweza kuyatengeneza yawe pia yenye ikuwe productive. Tumeona kama mradi wa Galana Kulalu, ingawaje ulikuwa na changamoto si haba, lakini inadhihirisha kwamba tukiweza kuweka ardhi ambazo ni kame katika mambo ya irrigation yaweza kuwa productive, na ni sisi tu wa Kenya kuamua kufanya mambo ambayo yafaa tufanye ili tuweze kuendeleza na ku make sure kwamba hakuna Mkenya anayewachwa nyuma kimaendeleo na kiustawi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa baraka. Mwenyezi Mungu ametupa fursa ya kuweza kutembea pamoja kama Wakenya, na sisi kama taifa, wakati tunapatana katika maswala ya maombi ya kitaifa, tunaweka tofauti zetu za kisiasa kando, nasema kwamba wacha tukutane hapa tuweze kujadiliana na tuombeane sisi kama Wakenya, na viongozi wetu wa kidini, wa Kiislamu, wa Kikristo, wote wanakuja pamoja, wanasema kwamba sisi kama Wakenya, sisi kama Wakristo, sisi kama Waislamu, sisi kama Waluhya, sisi kama Wakikuyu, tunakuja pamoja katika ile umbrella ya kitaifa. Nasema kwamba baadaye baada ya sisi tumesema kila kitu, tutasalia kuwa Wakenya, na hilo ndilo inafaa liwe suala ambalo linasaidia katika mambo yetu ya kimaendeleo, katika mambo yetu ya utangamano, ili tuweze kuweka Wakenya washikamane.